Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Vitu hivi ni muhimu kwa mjamzito kuvichukulia tahadhari au kuviepuka katika kipindi cha miezi 9 ya ujauzito. Kwa mimba chini ya miezi 3, epuka kufanyiwa masaji kwenye tumbo. Epuka kufuga au kukaa karibu na paka. Moja kati ya magonjwa hatari sana kwa mama mjamzito kipindi cha ujauzito ni ugonjwa wa toxoplasmosis. Vijidudu vinavyosababisha ugonjwa huu husambazwa na paka kupitia kinyesi chake au mate yake. Japo hatari ya kupata ugonjwa huu ukiwa mjamzito ni ndogo, ila ikitokea umepata ugonjwa huo inaweza kusababisha mimba kuharibika. Sabuni za kufanyia usafi. Kabla ya kutumia sabuni za kufanyia usafi, hakikisha unaangalia lebo yake kama ni salama kwa mjamzito. Hakikisha unaacha milango wazi na madirisha ili hewa iingie ndani kwa wingi wakati unafanya usafi. Mkanda wa gari wenye pande tatu usiufunge kuupitisha tumboni. Hakikisha unapita chini ya tumbo lako kama ni mjamzito. Kilevi. Kwa sababu hakuna kiwango maalum cha kunywa pombe wakati wa ujauzito, kwa usalama wa mama na mtoto ni vizuri kuepuka matumizi ya kilevi. Kama upo kwenye mpango wa kupata mimba, una mimba tayari au unanyonyesha, unywaji wa vilevi ni hatari kwa afya ya mtoto. Rangi za nywele. Kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa rangi za nywele zinaweza kuwa na madhara kwa wajawazito. Wajawazito wengi husubiri mpaka kufika wiki ya 12 ya ujauzito ambapo hatari ya mimba kuathiriwa na rangi za nywele inapungua. Pia kama unafanya kazi saluni, hakikisha unavaa gloves na kuhakikisha unapofanyia kazi kuna hewa ya kutosha. Sauna au jakuzi. Kama ni mjamzito, inashauriwa kujiepusha na sauna au jakuzi kwa sababu inaweza kusababisha joto la mwili kupanda zaidi na kupungukiwa na maji mwilini. Pia joto kali la mwili linaweza kusababisha madhara kwa mtoto tumboni, hasa kwa mimba chini ya wiki ya 12. X-ray. Kama inawezekana, epukana kabisa na kupiga x-ray au kuwa mbali na mionzi ya x-ray ukiwa na mimba. Mionzi ya x-ray inaongeza hatari kwa mtoto tumboni kuzaliwa na ulemavu wa viungo au ulemavu wa akili. Pia kuna baadhi ya vyakula unavyotakiwa kuviepuka ukiwa mjamzito. Kuna video ambayo nimeelezea vyakula hivyo ambavyo mjamzito anapaswa kuviepuka wakati wa ujauzito. Link ya video hiyo ipo kwenye description ya video hii hapo chini. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.